Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, karibu katika exclusive interview na moja ya mchambuzi mahiri kabisa wa soka kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya DR Congo ama TP Mazembe, mchezo ambao utachezwa jijini Lubumbashi huko Congo. Mchezo huo ambao utakwenda kuamua hatima ya Yanga. Kikosi kiko tayari kimetua katika jiji la Congo, mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli, mambo yakiwa barabara. Sisi tutakupa taarifa kile kitakachojiri, lolote litakalojitokeza katika mchezo huo. Hii leo tumekuandalia uchambuzi yakinifu ama kikosi cha Yanga kitakachocheza dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu wa kukata na shoka, mchezo huu ambao mamia na maelfu duniani kote ama Tanzania wako tayari kusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kujili. Mchambuzi wangu yeye ameandaa full analysis ya mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Mtoto atumwi dukani. Mimi nitaanza na golikipa nambari 1 na nambari 2 wa klabu ya Yanga ambao watapata nafasi ya kwenda kuanza katika mchezo huo. Abu Twalib Michel, golikipa nambari 2 wa klabu ya Yanga, yeye amesafiri na timu. Djigui Diarra, raia wa Mali, golikipa nambari 1 wa klabu ya Young African na timu ya taifa ya Mali. Ndugu yangu, mimi nimeanza nafikiri sasa wewe tuone midfielder za Yanga zikoje ambazo zimesafiri kuelekea jijini Kongo.
Naam, barabara kabisa. Tukiangalia kwa haraka haraka hapa defenders ambao wamesafiri kwenda Kongo kucheza dhidi ya mchezo huo, na tukianza hapa haraka haraka tunamuona hapa, tunaanza na madefenders. Madefenders hapa kuna Mwamnyeto, kuna Jobu, kuna Baka, kuna Yao Kouassi, kuna Kibabage, kuna Kibwana Shomari, mwisho tuna Boka.
Okay, nani unampa nafasi ambaye anakwenda kuanza katika listi hiyo ya defenders? Tumeona mwalimu akimpa Jobu pamoja na Baka asilimia kubwa ya kuanza. Kuna muda mwingine Mwamnyeto amwanzishi, lakini tumeona michezo mingi Yanga wakipoteza kutokana na Job pamoja na Baka, kiwango kimepotea hivi.
Tukiangalia ni kweli kwa sababu mechi iliyopita Baka alianza, lakini pamoja na kuanza kwake hakujatoa mafanikio yoyote katika timu, kwa sababu tukiangalia magoli yaliyofungwa ni magoli ya uzembe, magoli ya uzembe kabisa. Unaweza ukasema kwamba ni uzembe wa mabeki, kwa sababu Baka yeye ameshindwa kufanya kile ambacho kinastahili yeye kama beki. Kwa hiyo sidhani kwamba kama kocha atakuwa na umuhimu sana wa kumweka Baka pale kati.
Okay, namna ambavyo mchezo huu Yanga wanakwenda kucheza ni mchezo wa namna gani haswa katika ufundi? Hapa nazungumzia technically. Tumeona TP Mazembe wana mpira wa kasi na pasi za kustukiza. Approach ya mwalimu katika mchezo huu, nani haswa anaweza akamuofa Boka ama Kibwana Shomari? Nani haswa anaweza akamuofa mwalimu?
Tukiangalia hapa kati ya Boka na Kibwana Shomari, naweza nikasema bora ni Boka kwa sababu ukiangalia Kibwana alikuwa akifanya makosa mengi, kwa sababu Kibwana ana mpira wake wa kuwa anakimbia alafu mpira anauacha nyuma. Sasa ukiwa beki, mipira kama hiyo ni sio mizuri kwenye kuicheza, kwa sababu unaweza ukagharimu matokeo mabaya, kwa sababu hii mechi kwa Yanga ina umuhimu sana, kwa sababu wameshapoteza mechi. Kwa hiyo mechi hii ina umuhimu kwao, inabidi washinde ili waweze kujiandalia nafasi nzuri hapo mbele.
Upande wa midfielder kikosi cha Yanga kikoje? Kwa maana hii ni sehemu muhimu kwelikweli katika mchezo. Ukizungumzia midfielder tunaona wapo wengi ambao naweza nikasema kwa upande huu mwalimu yeye ameamua kujilipua. Ukiangalia uwezo wa Aucho, Mudasiri, Mkude, Abuya, Maxi Nzengeli, Nkane, bila kumsahau Maria Zanzibar, Sheikhan, Pacome pamoja na Chama, bila kumsahau Aziz Ki. Matatizo mengi yanaanzia kwa Chama pamoja na Aziz Ki. Chama ni mzito, Aziz Ki tunaweza tukasema kiwango kimeshuka. Watu wanasema dada yetu Hamisa Mobetto Hamisa Mobetto amempunguza kasi. Namna gani mwalimu anakwenda kuicheza mechi hii? Nani aanze kumwamini au nani aanze? Mchambuzi wangu.
Kwa upande wa midfielder tukiangalia, kwa sababu hapa ndo jikoni, yani vitu vyote vinatakiwa vipikwe hapa jikoni. Kwa hiyo sasa tukiangalia hapa Aucho alikuwa anafanya makosa mawili matatu ambayo makosa hayo alikuwa anagharimu mechi, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita ubovu ulianzia kwake katikati pale kulikuwa kumeoza naweza kasema. Na upande wa Aziz Ki, Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri, lakini kwa sasa hivi performance yake imepotea. Kiwango kimeshuka kweli kweli, kwa sababu ukiangalia akipangwa sasa hivi hata mipira yake, pasi zake, zile faulo zake ambazo tulikuwa tunazipiga tukisema kwamba Aziz Ki anapiga faulo, kila mtu anashika kichwa, lakini sasa hivi Aziz Ki sio Aziz Ki yule. Kiukweli naweza nikasema dada zetu wanamharibu kijana wetu. Nani?
Lakini ikumbukwe kuna mtu silaha ya Tanzania bado yuko vizuri, Mkude. Tuliona mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, Mkude alifanya tackling nyingi na alicheza mpira mingi ambayo mimi kwa namna fulani mwalimu anaweza kumtumia Mkude.
Mkude ni zao la Tanzania, lakini tukimwangalia Mkude na kumchambua, Mkude ni mchezaji ambaye hawezi kucheza dakika 90. Mkude ili aweze kukusaidia umpe dakika 45. Sasa ukiangalia kwa umuhimu wa hii mechi kwa dakika 45, kusema kwamba kumpa mtu ili akusaidie kwenye mechi inakuwa ni uongo. Kwa hiyo ukimwangalia Mkude ni mchezaji ambaye kwa sasa amechoka sana, yani sana, kwa sababu ukiangalia kiwango alichokuwa nacho kipindi yuko Simba, kwa sasa hivi kiukweli kwa Jonas Mkude kusema kwamba ndo awe mchezaji tegemezi pale kati, kocha sidhani kama anaweza akampanga.
Okay, neno lako la mwisho kwa upande wa hapa sasa tunakuja forward. Tunaona mwalimu ametembea na Musonda bila kumsahau Mzize pamoja na Dube. Kula yako unaiwekaje? Nani aanze au mwalimu achezeshe wachezaji wote hao, Mkude, Mzize pamoja na Dube?
Kwa upande wa forward hapa, kwa sababu kusema kwamba hawapange yote itakuwa sio kweli, labda anaweza akatumia njia ya kutumia forward wawili au mmoja, ila ukiangalia kwa forward kwa haraka haraka tukisema kwamba Mzize ni forward ambaye alikuwa anafanya makosa mengi, ukimpa mipira mara nyingi huwa anapaisha. Sasa sijajua anakosa utulivu wa aina gani. Kikubwa naweza nikasema Mzize hana utulivu unaotakiwa. Na vile vile kwa Dube ni forward ambaye kwanza cha kwanza anavizia sana. Kwa hiyo ukicheza na timu kama TP Mazembe ambayo inahangaika na kushambulieni kwa wakati, ina maana kwamba ukiwa unavizia unakuwa unagharimu timu. Tukija kwa Musonda, Musonda ni mchezaji ambaye ni kweli ana spidi, lakini spidi yake anakuwa anasahau sana mipira nyuma. Kipindi anakimbia mipira anaiacha nyuma. Sasa sijajua hapa kwa karata yangu, ila naweza nikamshauri kocha naweza nikamshauri kwa sababu tukiangalia kwa haraka haraka hapa anaweza akampanga Mzize.
Okay, mwalimu anaweza kwenda na kalata ya Mzize. Mali ya Tanzania, kijana mdogo kweli kweli. Huyo ni mchambuzi wangu wa soka akileta full analysis. Wewe unaweza kuchambua kwa kuweka maoni yako hapo chini, kutuambia karata yako iko wapi. Mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe Englebert, timu kutoka DRC jijini Congo. Kutoka studio zetu za Kigamboni jijini Dar es Salaam, mimi sina la ziada. Muda mwingine, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Asanteni.